Director Joowzey, mmoja kati ya madirekta wakubwa Tanzania ambao wanafanya kazi ya kuwashutia video wasanii, amefunguka baada ya kisanga kilichotokea cha Goodluck Gozbert kuzungumza kwamba sometimes alikuwa anawaita marafiki zake ambao ni madirector and then wanashoot video zake bila kulipwa pesa. Sasa Joowzey ameonekana kuto kupendezwa na kauli ya msanii huyo baada ya kusema kwamba meneja wake namjua, shida ilikuwa ni msanii, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa na meneja wake na nimeshoot video zake zaidi ya 6. Anasema kwamba Joowzey anasema kwamba msanii ana shida. Ameposti video moja ya Instagram wakiwa na shoot hii video ni ngoma ya Mama Upendo Nkone ambaye amemshirikisha nadhani Goodluck amemshirikisha Upendo. Anasema tatizo lilianzia hapa, hii video tulishoot 2021. Gozbert FT Upendo Nkone, na ndiyo video ya gharama sana Gozbert kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu za msanii. Msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko, na aliamua kufanya haya akijua kuwa gharama zile za video zilizotumika isingekuwa rahisi management kuiacha kuitoa hii video, lakini management iliamua kutokuitoa hii video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo mengi sana msanii ameongea uongo juu ya management yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Mimi binafsi nimeshoot video 8 za Gozbert na zote nimelipwa. Sasa kauli yake ya kusema kuwa video zote amefanya hazijalipwa sio kweli. Sasa ukifuatilia kile ambacho amekisema Director Joowzey kuhusu Goodluck, kama kuna mashiko, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi na Goodluck kwa muda mrefu sana, ameshoot zaidi ya ngoma zake 8. So kimsingi ni kwamba in fact kuna maneno ambayo Goodluck inawezekana anaongea, watu wameanza kuwekea mashaka, kwa sababu ukitazama comment nyingi za watu wanasema kwamba ikiwezekana akachekiwa akili kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu yeye anasema kwamba kipindi ambacho anafanya kazi na management yake ilikuwa ni kazi sana, anafanya kazi anachoka, hana muda wa kupumzika, ni kama mateso. Ikafika kipindi mpaka akaomba mkataba kulingana na mazingira ambayo alikuwa anakutana nayo ya management yake. Lakini anachosema Goodluck kwamba sometimes ikawa na mix, anafanya kazi sababu ni producer, ana produce kazi zake mwenyewe, and then akitoka hapo inabidi tena akapambana kuhusu madirector kwa ajili ya kushoot video, which Joowzey amekuja kutuambia kwamba hakuwa anahusika kwenye mchongo wa video, kulikuwa kuna management ambayo inahusika kwenye mchongo wa video. Anachokisema Goodluck ni uongo, na nimelipwa, nimefanya kama ngoma 8 na nimelipwa hizo ngoma zote na management ambayo ilikuwa inamsimamia Goodluck. Kuhusu mkataba wa kwake na management yake, kama kuna kuwa kuna kautata na kwa nini kumekuwa na sintofahamu kati ya yeye na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi before, nahisi kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kuna watu wakikaa pia wakizungumza, kuna mengi pia tutayajua, kwa sababu tuna wish kusikia management ya Goodluck ya zamani inasemaje. Je, kulikuwa kuna mkataba kwenye kufanya kazi na ilikuwaje katika hiyo mikataba? Walikuwa wameweka mikataba ya aina gani kati ya Goodluck na management yake? Lakini ni kwa nini Goodluck anasema kwamba alifikia kipindi video zake ambazo alikuwa anafanya za ngoma zake za Injili ilikuwa madirector hawalipwi kwenye hizo kazi. Ikafikia kipindi mpaka akawa anapambana kushoot video, alafu akimaliza apambane kuwalipa hao madirector, which inawezekana haijakaa sawa kwa hayo ambayo yanasemwa. So Director Joowzey amekuja ametusanua kwamba hichi ambacho anakisema huyu msanii si cha kweli, japo baadhi ya maneno siyafahamu, lakini hichi anachokisema si cha kweli kwa sababu pesa nilikuwa nalipwa na nimefanya ngoma zake zaidi ya 8 video na nilikuwa nalipwa pesa vizuri tu. So msanii anapokuja kusema kwamba sikuwa nalipwa director ama management haikuwa sawa, hiyo sio sawa.